Uhusiano wa kusikia, imani na ufahamu kwa njia ya maombi vinaweza kukusaidia na kufundisha kwenye maisha yako. Imani huja kwa kusikia, na Biblia inasema kwa imani twafahamu. Kwa kusikia kunakupa imani ambayo inakupa kufahamu. Amen. Amen. Haleluya. Na ufahamu unakupa maarifa, ambapo Hosea anasema watu wangu wanaongeza kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa unapata kuangamia. Ufahamu unakupa maarifa, unakuwa na maarifa ya kufanya jambo fulani. Ukiwa na maarifa bila kuwa na ufahamu, maarifa yale sio maarifa, sababu haiwezi kufanya kazi. Ili maarifa ya tende kazi kuzalisha kitu kwenye maisha yako, maana ufahamu uko kazini. Lakini pia Isaya tukaangalia nasema watu wao wakubwa na wenye vyeo wamechukuliwa mateka na kupelekwa katika utumwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Na tukaangalia neno la Mungu ndio linalokupa kusikia, sababu imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa tukaona ukikosa neno unakosa kusikia, ukikosa kusikia unakosa imani, ukikosa imani unakosa ufahamu, ukikosa ufahamu maana na maarifa hayapo. Amen. Amen. Haleluya. Na matokeo au maisha ya mwanadamu ni matokeo ya kusikia neno la Mungu. Kwa imani twafahamu. Usipofahamu imekula kwako. Na hauwezi kufahamu kama hauna imani. Na imani huja kwa kusikia. Waebrania 11 mstari wa 3 anasema kwa imani twafahamu. Kwa kufahamu kunakuja kama matokeo ya imani. Na Warumi 10:17 inatuambia imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ukikosa neno unakosa kusikia, ukikosa kusikia unakosa imani, ukikosa imani unakosa ufahamu. Amen. Na Mithali inatuambiaje? Kwa maarifa nyumba inathibitika, na kwa ufahamu, anasema kwa hekima, by wisdom the house is built. Kwa hekima nyumba hujengwa, na kwa maarifa inathibitika, na kwa ufahamu vyumba vyake vinajazwa vitu vingi vya thamani. Kwa maisha ya mtu yamefichwa humo. Kwa hekima nyumba inajengwa, na kwa maarifa inathibitika, inakuwa established, maana inasimikwa kwa namna ambavyo hawezi kayumbishwa wala ikaangushwa. Na kwa ufahamu vyumba vyake vinajazwa vitu vingi vya kwa matokeo ya kujazwa kwenye maisha ya mtu. Okay, sababu au kinachosababisha kujazwa kwenye maisha ya mtu ni ufahamu. Na kwa ufahamu vyumba vyake vinajazwa vitu vingi vya thamani. Sababu kwa imani tufahamu. Na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Maana ukinyang'anywa kusikia umenyang'anywa maisha. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, na kwa imani tuwafahamu. Na kwa ufahamu vyumba vyake vinajazwa vitu vingi vya thamani. Sio, unaelewa simultaneous equation ya kibiblia, si ndio? Na kwa ufahamu vyumba vyake vinajazwa vitu vingi vya thamani. Vyumba vyake make maeneo mbalimbali ya maisha. Hapo anapoongea nyumba, haongelei nyumba kama nyumba tunazojenga. Anaongelea maisha ya mtu yanajengwa na hekima ya Mungu, ila yanaimarishwa na maarifa. Yesu alitoa mfano kwenye Mathayo kwamba kuna watu wawili, mmoja mwenye hekima na mwingine mpumbavu. Yule mpumbavu alijenga nyumba yake juu ya mchanga, mwenye hekima alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Na kwa hekima nyumba inajengwa. Anasema aliyejenga juu ya mwamba, alitafsiri anasema hivi, ni yule mtu ambaye analisikia neno na kulifanya, kuweka kwenye matendo. Maana anakuwa anajenga nyumba yake juu ya mwamba. Anaongea maisha. Tuelewana? Tuelewana? Kwa kwenye Mithali anaposema kwamba kwa hekima nyumba inajengwa, haongelei nyumba tunazojenga hizi.
Anaongelea maisha ya mtu. Anaongelea maisha. Kwenye Mathayo anasema palikuwa kuna mtu mmoja mwenye hekima, mwingine mpumbavu. Mwenye hekima alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Anasema dhoruba ilipokuja ikaipiga ile nyumba, nyumba ilibaki vile vile kutetereka. Ile yule mpumbavu alijenga nyumba yake juu ya mchanga, dhoruba ilipokuja iliipiga ile nyumba, ile nyumba ikaanguka, na hasara yake ilikuwa kubwa sana. Maisha ya kila siku anaongelea. Tunaelewana? Tunaelewana? Maisha ya kila siku anaongelea. Kuna mambo kwenye maisha yakitokea yatatupa kujua umeyajenga maisha yako juu ya mwamba au juu ya mchanga. Amen.
Amen.
Kuna vitu unapitia ili unabaki unasimama pale pale. Itakuonyesha tu kwamba umejenga juu ya mwamba au juu ya mchanga. Okay, mimi sitaki kutukana. Ila tuseme tu itaonyesha wewe ni mwenye hekima au ni nani? Ukiwa juu ya mwamba maana unafanyaje? Ukiwa juu ya mchanga maana kuna jambo likija kwenye maisha likikupitia, sitaki kumalizia, wewe ni nani? Mezea. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Anasema kwa hekima nyumba inajengwa na kwa maarifa inathibitika, inakuwa established. Inathibitika, inaimarishwa, inasimikwa, inawekwa rasmi. Haiwezi kuyumbishwa wala kutikisika. Anasema na kwa ufahamu. Kwa hiyo unaweza kuyajenga maisha yako kwa hekima ili ukakosa ufahamu. Na ufahamu hautakuja mpaka umepata hekima, nani imani. Na imani haiwezi kaja mpaka umesikia. Na kusikia hawezi kukaja mpaka umepata neno la Kristo. Mtu yeyote ambaye anaweza akasikia bila neno la Mungu kuhusika ndani, hasikii vilivyo. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Na ni kwenye maisha kila siku. Sikiliza, chukua vitabu vya kimaisha walivyoandika, soma vyote. Halafu nenda kwenye seminars za motivational speakers, sikiliza wote kila siku. Kama kuna sauti ya kiroho imekosekana kwenye maisha yako, yale mengine yote hayatakuzaa matunda. Utajenga ndio kwa hekima, sababu umeipata hekima, umeipata, utajenga, ila kujazwa ni mpaka sauti nyingine ya kiroho iseme kwenye maisha yako ili ikupe kufahamu, sababu imani ni ya rohoni, sio mwilini. Na imani ndio inakupa kufahamu. Kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havijajazwa kwa vitu vilivyo dhahiri. Maana nini? Ujazo wa ulimwengu huu ulikuwa ni matokeo ya sauti nyingine ya kiroho ambayo ni neno la Mungu. Kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikujazwa. Vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Maana vitu vinavyoonekana vilifanywa kwa vitu visivyoonekana. Na ilikuwa ni kwa njia ya kusema. Maana kuna sauti nyingine ya kiroho lazima itamke kwenye moyo wako juu ya eneo husika ili ifungue mlango, imani ijengeke ndani yako, inakupa kufahamu. Hakuna mtu ambaye akafahamu bila sauti nyingine ya kiroho kusema ndani yake. Unaweza ukadaka kwa ubongo wako, ila ubongo haukupi kuweka kwenye matendo. Ubongo utakupa kujua kwa sababu umekalili, ila ufahamu ndio unaokulazimisha kuweka kwenye matendo. Unaweza ukasoma ukajua vitu kwa kichwa, lakini maarifa yasiwepo. Kwa nini naongea hivyo? Tunaweza tukapuzia sana neno la Mungu, lakini neno la Mungu ndio msingi wa kila kitu. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia huja kwa neno
La Kristo.
Kwa unapokosa neno la Mungu linakunyima uwezo wako wa ndani wa kusikia ambacho Mungu alikusudia usikie. Na Kumbukumbu la Torati 28 inatuambia ikiwa utasikia kutunza kuyafanya yote akuagizavyo hivi leo, ndipo utakapokuza juu ya mataifa yote, na baraka zote hizi zitakujilia na kukupata ikiwa, anasema itakapokuwa, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Kwa baraka zote zile zimefichwa kwenye uwezo wako wa kusikia. Naweka msisitizo kwenye kusikia. Piga mahesabu.
Wewe ungekuwa ni kiziwi. Sawa? Hata huo umbea unaopenda usingeusikia. Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Hata huo umbea ambao unaupenda pengine usingeusikia. Imagine ungekuwa labda una ni kipofu kwa jinsi ya ndani. Hata kuona cha kimungu usingekiona, si ndio?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu kusikia. Amen?
Amen.
Kwa sababu ndivyo ninavyotuambia, kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani twafahamu. Naweka msisitizo hapo. Amen?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo imani inakupa kufahamu, na kusikia kunakupa imani, na neno la Mungu linakupa kusikia. Kwa kukosa neno la Mungu umekosa kusikia. Ukikosa kusikia unakosa imani. Ukikosa imani unakosa ufahamu, na unakosa baraka zote ambazo Mungu amezikusudia kwenye maisha ya kwako. Nasema itakapokuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii kutunza na kufanya yote nikuagizayo kama hivi leo, ndipo utapata jema tofauti, na baraka hizo zote zitakujilia na kukupata ikiwa utasikia. Kwa maana ukisiposikia haziwezi kuja. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kusikia kunakuja kama matokeo ya maombi. Kwenye ulimwengu huu wa Mungu tuliomo, maombi ndio yanabadilisha kitu, ndio yanabadilisha mazingira, ndio yanabadilisha vitu. Maombi ndio yanabadilisha mazingira. Amen.
Amen.
Ukikutana na mtu yote ambaye ana mikutano na Mungu kibinafsi, kuna namna au kuna mazingira ambayo ameyagusa yanayobadilisha maisha yake. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Tusome Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Anaposema mafunuo haongelei, okay. Kiingereza kinatumia neno vision, hakitumii neno revelation. Sawa?
Amen.
Kwa anasema hapakuwa na mafunuo, maana hapakuwa na maono, hapakuwa na watu kuona. Tunaelewana?
Amen.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake alikuwa ameanza kupofuka hata asiweze kuona. Amen.
Amen.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake alikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Amen.
Amen.
Okay, mstari wa 4 ukiendelea kusoma mstari wa 4 wa 5 na 6 ukiendelea kusoma ndio ile habari ambayo Mungu akamuita Samueli kwa mara ya kwanza. Akajua Eli ndo anamuita. Akaenda kwa mzee Eli. Eli akasema mimi sijakuita. Mara ya pili, mara ya tatu akakaa akawaza. Akasema huyu huenda ni Mungu anamuita. Tuelewana?
Amen.
Okay. Kuna mambo machache nataka tuangalie hapo. Mtu yeyote ambaye hakai mahali pasiri hawezi kuwa na ufahamu wa vitu vya siri. Mambo ya sirini yanapatikana sirini, hayapatikani wazini. Mungu hawezi kupaza sauti popote kwenye watu wengi. Mtu yeyote ambaye hakai sirini hawezi kupata mambo ya sirini. Mambo ya siri ni kwa ajili ya wale tu wanaokaa sirini. Mambo ya siri Mungu ameweka maalum kwa wale tu wanaokaa sirini. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama haukai sirini, hautajua ya sirini. Usipojua sirini, unafichwa ya mwilini. Sababu neno la Mungu linatuambia yaliyo sirini ni ya Mungu, bali yaliyofunuliwa wamepewa wanadamu. Kwa hakuna mwanadamu ambaye akapata kitu ambacho hakijafunuliwa kwake. Lazima kifunuliwe kwako ndipo kiachiliwe kwenye maisha yako. Last week nilikwambia kwamba Mungu hawezi kukupa kitu, hawezi kupata kitu ambacho haunacho ndani. Lazima upokee kwa jinsi ya ndani ndipo kinachelewa kwa jinsi ya nje. Neno la Mungu linasema kwamba yaliyo sirini ni ya mwana, yaliyofichwa ni ya Mungu, bali yaliyofunuliwa wamepewa wanadamu. Kwa haujipi, unapewa, ila baada kwa limefunuliwa kwako. Na hakuna mtu ameweza kafunuliwa wazini, anafunuliwa sirini. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa wanaopenda kukaa sirini watapata yale ya sirini, na yale ya sirini ndio yanayowapa uwezo wa kuzalisha mambo huku nje kwenye maisha ya mwilini. Amen.
Amen.
Kwani kwa sababu Mungu hawezi kuja hadharani anaweza kupiga kelele. Mungu ananongoneza wale ambao anawakuta mahali pasiri. Mungu anaongea kwa sauti ya kumnongoneza yule mtu ambaye anamkuta mahali pasiri. Amen.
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 Ndio maana Mungu akiingia duniani kwenye maisha ya mtu, cha kwanza anaangalia mahali alipo. Tunaelewana?
Amen.
Kwenye kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 9, alipoingia bustani ya Eden alimuuliza Adam, uko wapi? Ndio sentensi ya kwanza ya Mungu kusema wakati anaingia duniani. Wakati anaingia kumtembelea Adam, alimuuliza Adam, uko wapi? Alikuwa anatafuta cha kwanza mahali pake alipo. Sababu Mungu haachilii kitu kwenye kila eneo, anaachilia kitu mahali ambapo ni pasiri. Ndio maana kwenye Mathayo akasema kwamba ukitaka kuomba jifungie mlango, omba sirini, na Bwana aonaye sirini atakujaza. Kwa sababu Mungu akitaka kuongea na mtu haongei peupe, anaongelea sirini. Amen.
Amen.
Kwa hiyo usipopenda kukaa mahali pasiri, unapoteza mambo mengi sana kwenye maisha yako. Sababu njia mojawapo ya kutaka kusikia sauti ya Mungu ni kujifunza namna ya kukaa sirini, ili uweze kujua yale yaliyoko sirini, ili yafunuliwe kwako, afu upewe. Sababu yaliyofunuliwa wamepewa wanadamu. Ndivyo neno linavyotuambia. Kwa mwanadamu hawezi kupewa kitu kama hakijafunuliwa kwake kwanza. Si ndio?
Amen.
Kwa ili upewe inabidi kifunuliwe kwako. Amen.
Amen.
Sasa angalia. Samueli alikuwa analala. Imesemaje Biblia hapa? Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Amen.
Amen.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake alikuwa ameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Tofauti ya Eli na Samueli. Samueli amelala mahali pa Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Mzee Eli kaenda mahali pengine akapiga usingizi wake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sauti ya Mungu ilimkuta nani? Okay. Hekalu la Mungu lilikuwa limejengwaje? Palikuwa kuna sehemu tatu, kuna ua wa nje, alafu kuna ua wa ndani, alafu kuna patakatifu pa patakatifu, si ndio? Si ndio?
Amen. Amen.
Kule ndani ndiko ambako sanduku la Bwana lilikuwa linakaa. Kwa anatuambia Samueli alikuwa amelala mahali ambapo sanduku la Bwana limefanyaje? Maki alikuwa amelala patakatifu, alikuwa amelala ndani patakatifu ambapo Mungu yupo. Kwa lugha nyingine, alikuwa amelala chumba kimoja na Bwana. Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Eh?
Amen.
Si ndio? Na Agano la Kale kule ndiko ambako kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Samuel akasema mimi sitaki mara moja kwa mwaka, nataka muda wote nikae humo. Sauti ya Mungu ilimkuta nani? Ilimkuta Samuel. Si ndio?
Amen.
Kabla ya Samueli, mzee Eli alikuwa na watoto wawili. Na wale watoto walikuwa ni makuhani. Walikuwa wanafanya blanda. Wakienda wanatumia sadaka wanavyojisikia. Wanalala na wanawake wanavyojisikia. Mungu akaachilia adhabu kwao. Na akamwambia Eli, adhabu inayoishia kwenye nyumba yako Hakuna mtu ambaye ataona mvi kwenye ukoo wenu, wote watakufa wakiwa vijana, na watoto wako watakufa ndani ya siku moja. Na ndipo ndicho kitu kilichotokea. Lakini maelekezo yote na sauti ilikuwa inaenda kwa nani? Kwa Samueli. Kwa sauti ya Mungu ilibadilisha maisha ya Samueli. Na kile ambacho Mungu alisema naye ndicho kilichokuja kufunuliwa kwake na kikathibitika kwenye maisha yake. Amen.
Amen.
Kiliachiliwa wapi? Mahali pasiri. Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Wakati Eli analala nje ya uwepo wa Bwana, pengine maana amelala mahali pake, macho yake yanazidi kufa. Yeye amewekwa kama kuhani kipindi kile. Kuhani alitakiwa awe analeta kitu cha kimungu. Kuhani kazi yake ni kumuunganisha mtu na Mungu. Ila Biblia inasema hapakuwa na mafunuo dhahiri. Maana Mungu alikuwa haachilii vitu wazi, kwa sababu hakuna mtu wa kuona, hakuna mtu wa kusikia anaposema naye, hakuna mtu wa kuona anapomuonyesha. Kwa sababu kuhani macho yake yameanza kusinzia, yameanza kuzimia, yameanza kuwa kipofu. Amen.
Amen.
Okay, kwa haraka haraka unaweza kusema macho yake ya nje, lakini sio ya nje kivile, macho yake ya ndani. Tunaelewana?
Amen.
Hakuwa mzee. Hakuwa mzee kama nani? Kama Yakobo. Ile Yakobo alikuwa anaona wakati anaenda Misri, si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Ibrahim ametembea na Mungu zaidi ya miaka 100. Wakati na miaka 100 ndio anampata Isaka. Wakati anaenda kumtoa Isaka sadaka ni mtu mzima. Na Sara alikuwa hajafa, si ndio?
Amen.
Pengine miaka 18. Baadaye Sara akafa. Sara alivyokufa, Ibrahim akaoa mke anaitwa Ketura, akazaa watoto wengine hadi wakakua. Kwa Ibrahim, lakini na Ibrahim alikuwa kipofu. Kwa okay. Na anasema hivi, taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Taa ipi? Nataka nikuonyeshe kwamba anapoongelea macho hakuwa anaongelea macho ya mwilini. Macho yake ya ndani yalikuwa yameanza kuwa kipofu. Sababu unapoacha kuomba, unapokaa mbali na maombi, macho yako ya ndani ile uwezo wake wa kuona unapotea. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kama vile ambavyo kwa jinsi ya mwili macho yetu yanaweza kupoteza uwezo wa kuona. Mwingine haoni mbali, aona karibu. Mwingine haoni karibu, anaona mbali. Mwingine kuona karibu na mbali vyote vinamsumbua. Mwingine anakuwa haoni kabisa. Vivyo hivyo kuna namna macho ya ndani yanakuwa hayawezi kaona. Kama maombi yamepotea kwa mtu, kama neno limepotea kwa mtu, kama fellowship ya mtu na Mungu inapotea kwenye maisha yake, uwezo wake wa kuona unapotea. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kutoka 27:20 nasemaje? Kutoka 27:20, mtu asome Kutoka 27:20.
Kutoka 27
20.
20 nasema, nawe waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya nuru, ili kufanya ile taa kuwaka daima.
Ili kufanya ile taa kuwaka Kwa maelekezo ya Mungu, ile taa haikutakiwa kuzimwa.
daima.
Ili taa Mungu ipate kuwaka daima. Daima maana yake nini? Maana muda wote, si ndio?
Amen.
Kwa maana yake kama ni muda wote, hii taa inaongelewa kwamba na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, sio hiyo taa ya ndani, sababu ile haipaswa kuzima, ili ipate kuwaka daima, si ndio?
Amen.
Walawi 24:1-4 inasemaje? Walawi sura 24:1-4 inasemaje?
Walawi 21
24:1-4 inasemaje?
Walawi 24:1-4. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waagize wana wa Israeli wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya ile nuru, ili hiyo taa iwake daima hapo nje ya pazia la ushahidi.
Ili taa iwake daima, na mafuta yale ni kwa ajili ya nuru. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hii taa inaongelewa hapa ni taa ya ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, ndani yake mwenyewe. Kuna ilikuwa haijazimika bado kwa sababu ni kuhani. Kuna namna na mahusiano na Mungu kibinafsi, lakini imefifia, iko mwishoni sana. Uwezo wake wa kuona umepotea. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama vile ambavyo watu wengi sana tunalala usingizi. Na Biblia inasemaje? Walipolala usingizi, adui akaja akapanda Adui akaja akapanda, adui akaja akapanda magugu. Haya magugu alipandwa kwenye familia na ukoo wa Eli. Alipolala usingizi, adui akagusa watoto wake, akaweka tabia zisizofaa, wakafanya blanda hadi hekaluni. Mungu akaachilia adhabu kwenye maisha yao alipolala usingizi. Amen.
Amen.
Wewe unalala wapi? Eh? Wewe unalala wapi? Wewe unalala wapi? Iko hivi. Siku moja nikwambia hivi, chochote ambacho unaona kinazaliwa kinatengenezwa na mwanadamu ni mbadala wa kitu ambacho Mungu alimuumba nacho mwanadamu, ila dhambi likiondoa. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza akatokea mahali popote, si ndio?
Amen.
Kwenye Biblia sura 8 kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anachapa injili, uinjilisti mtaani kwenye crusade. Akachukuliwa akapelekwa mahali pengine. Akaongea na yule mtu aliyekuwa anatoka Yerusalemu kuabudu, na anasoma kitabu cha Isaya na hajaelewa. Mungu akamwambia sogelea hilo gari. Akasogelea na akaongea naye, akamuelewesha, akampa Yesu maisha yake, akabatizwa, afa akapotea. Si ndio?
Amen.
Kwa nini? Sikiliza. Kwenye maisha ya mtu au ndani ya mtu kuna nguvu ambayo Mungu aliweka ndani yake. Alipoumba, aliweka kwa mfano wake na kwa sura yake, akaweka na uungu wake ndani ya mtu, na nguvu za Mungu ziliingia ndani yake. Sasa na mbinguni kuna nguvu za Mungu ambazo zinasubiri. Kadri mtu anavyoomba anakuwa anachochea zile nguvu za Mungu ziko ndani yake, na zile nguvu za Mungu zinampa neema na nafasi ya kugusa ulimwengu wa kiroho wa Mungu. Akigusa ulimwengu wa kiroho wa Mungu, zile nguvu zinambadilisha, zinamnyanyua juu. Okay, ndege haiwezi kapaa mpaka kwanza ifike kwenye kiwango fulani cha nguvu ambayo inazalisha yenyewe kwa ajili ya kupaa kwake. Kwa watawasha injini moja, watawasha injini ya pili. Ndio maana injini ikizima ndege inaanguka, si ndio?
Amen.
Injini ikikosa mafuta make itazima. Ulifuata ile habari ya ndege iliyoanguka juzi India, ikaua watu wengi. Waliwasha ndege, ilivyopaa ndani kama sekunde 30, wasema si sekunde 30, ndege ikaanguka. Ikaanguka ndani kwenye chuo, kwenye shule, ni chuo, ikaunguza mabweni, watu wakafa kule wengi tu, na wote waliokuwa kwenye ndege wakafa. Kwa nini? Wanasema walipochunguza wakati inapaa kuna fuse, sijui ni fuse sijui nini ambazo zinaruhusu mafuta kutoka kwenye tenki la mafuta kwenda kwenye engine zikiwa zimefungwa. Ila wakati wanaangalia walikagua kile kitu, lakini wakati inapaa wanasema zilikuwa zimefungwa. Kwa hiyo imefika katikati engine zikazima, kuangalia mafuta hayapiti. Wanakuja kuruhusu mafuta, walishachelewa, ndege ikaanguka. Ilikuwa umbali mdogo sana kutoka uwanja wa ndege, na ikawa watu wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu injini ilizima. Injini ya ndege inatengeneza nguvu ya kuifanya ile ndege iende kinyume cha kanuni na taratibu ambazo ziliwekwa. Kwa sababu ile nguvu ya mvutano inatuambia kitu kikipanda juu lazima kirudi chini. Lakini nguvu ile ya ndege inatengeneza nguvu ambayo itaifanya ikipaa juu isishuke chini, iendelee kupaa juu mpaka ambapo watataka ishuke chini. Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Vivyo hivyo ndani ya mtu kuna nguvu ambayo Mungu ameiweka ya kumsaidia kwenda kinyume na vigingi vilivyopo duniani, lakini haitatoka mpaka kwanza umetengeneza kwa njia ya maombi. Na kadri unavyozidi kuomba ndivyo ambavyo mabadiliko yanatokea. Ndio maana Yesu alipoenda kuomba aliomba mpaka akageuka sura, si ndio? Biblia inasema mpaka mavazi yake yakawa meupe, sura yake ikang'aa kama jua. Itokea wapi? Kwenye maombi. Kwa mabadiliko ya maisha ya mtu yanatokea kama matokeo ya yeye kukaa kwenye maombi. Sababu unapokaa kwenye maombi unatoa nguvu ambayo inaleta kubadilisha mambo ya maisha yako. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa watu wanapoanza kuomba ndipo ambapo mabadiliko ya mambo ambayo kwenye maisha yao yanaweza kutokea. Na wanapoacha kuomba mabadiliko yanaacha kutokea. Mabadiliko ya maisha ya Samuel Ni matokeo ya kukaa uweponi mwa Bwana muda wa kutosha. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ulimwengu wa Mungu unamsubiri mtu yeyote ambaye atakaa kwenye maombi kwa muda wa kutosha, aombe mpaka aziguse mbingu za Mungu, aombe mpaka aguse kiwango kile ambacho Mungu amekusudia. Kikifika lazima ainuke, lazima asafiri, lazima maisha yake yaende, lazima mambo yake yaende, lazima kila kitu kiende. Sikiliza, hakuna kinachokwamaga kwa mtu ambaye tunasema kwamba ametoboa ozone layer. Amen.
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 Kwa sababu ile nguvu iliyomo kwenye ule ulimwengu wa kimungu wa kiroho itakuinua na kufanya uingie kwenye huo ulimwengu. Amen.
Amen.
Kwa sababu ukishafika hapo itaanza kukufanya uone vitu ambavyo macho yako ya mwili yalikuwa hayaoni. Macho yako ya ndani yataanza kuona. Itafika hapo itakufanya uanze kusikia ambavyo masikio yako ya rohoni ya mwili yalikuwa hayasikii. Macho yako ya ndani yataanza kusikia. Sababu mabadiliko ya mtu ni matokeo ya kusikia kwake na kuona kwake. Kumbuka wiki iliyopita nilikwambia Yesu alikuwa anatoa ule mfano wa mpanzi kwenye ile Marko sura ya 4. Anasema nyingine kaanguka kwenye udongo mzuri. Ile anguka kwenye udongo mzuri ikazaa moja 60, nyingine 100, nyingine 30. Alafu anasema mwenye kusikia na asikie. Akawa analinganisha matokeo ya ile mbegu ni mbegu moja, mbegu zinafanana, ubora unalingana. Tunaelewana? Anasema udongo ulikuwa mzuri, kwa udongo ulikuwa una sifa zinazolingana. Kwa kama sifa ya mbegu ni sawa na sifa ya udongo ni sawa, itakiwa izae kwa kufanana. Yaani kwa nini moja ilizaa 30, nyingine 100, nyingine 60? Anasema mwenye kusikia na asikie. Maana kiwango chako cha kusikia ndio kile kinaamua kiwango cha mbegu itakavyozaa kwenye maisha yako. Kwa aliyesikia kwa kiwango fulani alizaa 30. Aliyesikia kwa kiwango fulani akazaa 60, mwingine alisikia kwa kiwango akazaa 100. Kwa sababu anasema iliyoanguka kwenye udongo mzuri. Kwa udongo ulikuwa ni mzuri. Udongo ni mzuri, ila usikivu wao ulikuwa tofauti. Amen.
Amen.
Ndio maana wakati anafafanua huo mfano wa mpanzi kwenye Mathayo sura ya 13, walipomuuliza tafsiri yake akasema wanasikia lakini hawatasikia. Kwamba Isaya tabiri sawa, kwamba watu wale watatazama lakini hawataona, watasikiliza lakini hawatasikia. Kwa unaweza ukasikiliza ila usisikie, unaweza ukatazama ila usione. Matokeo ya kutazama na kuona, kusikiliza na kusikia inategemeana na namna ambavyo unakaa kwenye maombi. Maombi yanakufungulia masikio yako ya ndani na macho yako ya ndani yasikie. Anasema kwamba watasikiliza lakini hawatasikia. Maana watasikia kwa sikio la nje, ila sikio la ndani halitasikia. Watatazama kwa macho yao ya mwili, ila macho yao ya ndani hatatazama. Ndio maana anasema watatazama lakini hawataona. Amen.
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 Kwa hiyo macho yako ya nje yanatazama, ila jicho lako la ndani linaona. Anasema watatazama lakini hawataona. Wapo wanaangalia lakini hawataona. Si ndio?
Amen.
Ndio maana Habakuki alikuwa analalamika sura ya pili akasema kwamba nitasema katika zamu yangu nitatazama nione atakalonijibu Bwana juu ya habari ya kulalamika kwangu. Nitatazama nione. Kwa ukitazama kwa jicho la nje unatakiwa uone kwa jicho la ndani. Ndio maana Biblia inasema je, Mungu ameongea mara moja nami nimesikia mara mbili. Ukisikia kwa sikio la nje, unatakiwa usikie kwa sikio la ndani. Lakini maombi yanakutengenezea mazingira ya kusikia kwa jinsi ya ndani na kuona kwa jinsi ya ndani. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Chochote ambacho kinakunyang'anya muda wako wa maombi kinakunyang'anya maisha yako. Tunaelewana?
Amen.
Kumbuka tulikoanzia. Tulikoanzia kwenye Waebrania 11:3 tunasema kwa imani twafahamu. Amen?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Kwa imani Twafahamu.
twafahamu.
Na Biblia inatuambia mwenye haki wangu ataishi
kwa imani.
Kwa maana mwenye haki wa Mungu ataishi kwa kufahamu kwake. Kwa ukishindwa kufahamu umekosa maisha. Kwa imani twafahamu. Na mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Maana mwenye haki wangu ataishi kwa kufahamu, kwa sababu matokeo ya imani ni kufahamu. Kwa ukikosa ufahamu umekosa maisha. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa imani twafahamu. Na Warumi 10:17 inatuambiaje? Imani huja kwa kusikia. Kwa ukikosa kusikia unakosa imani, ukikosa imani unakosa ufahamu, umekosa maisha. Kwa nikakwambia mtu akikunyang'anya uwezo wako wa kusikia, amekunyang'anya maisha yako, kwa sababu mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Kwa imani ndio inakupa maisha. Sikiliza, elimu haikupi maisha.
Sababu watu wengi, wapo wengi wenye elimu ila hawana maisha. Elimu haikupi maisha. Tunaelewana?
Amen.
Connections hazikupi maisha. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sasa hata vyeo havikupi maisha. Kuna watu wengi sana wana vyeo, subiri wakitoka kwenye hizo nafasi ndipo utakapoelewa. Tunaelewana?
Amen.
Mahali popote, elimu plus imani, vyeo plus imani, connections plus imani. Sababu mwenye haki wangu ataishi. Pesa haikupi maisha. Unaweza kuwa na hela ila afu usiwe na maisha, si ndio?
Amen.
Unaweza kuwa na hela afu usiwe na maisha, ila ukiwa na hela plus imani, sababu mwenye haki yangu ataishi kwa imani yake, na imani huja kwa kusikia. Mtu akikunyang'anya uwezo wako wa kusikia, amekunyang'anya maisha. Ndio maana unatakiwa ulinde sana uwezo wako wa kusikia kupita maelezo, sababu ukipoteza kusikia kwako umepoteza maisha yako. Ukipoteza kusikia kwako umepoteza maisha yako. Na kitu cha kwanza ambacho shetani atakifanya ili kukunyang'anya uwezo wako wa kusikia ni kukubana usio na uwezo wa kukaa kwenye maombi. Ukinyang'anywa eneo lako la maombi, umenyang'anywa eneo lako la maisha. Mwambie jirani yako, umesikia? Ukinyang'anywa eneo lako la maombi, umenyang'anywa eneo lako la kusikia. Kwa naambiaga Wakristo, angalia ofisi na maeneo mbalimbali ya kiutafutaji ya watu wa upande wa pili. Hawaweki ofisi bila kuweka madhabahu. Hawaweki kitu bila kutengeneza mazingira ya wao kukaa na kumwabudu Mungu wa kwao. Ila angalia kwetu, tunafanyaga kitu kiholela, hamnaga time na Mungu. Mtu anaweza kaingia ofisini hasemi na Bwana Mungu wake, wala hana time na maombi yake. Anaenda anakalia nafasi yake alionao ofisini. Sikiliza, kinachoamua matokeo kwenye nafasi ulionayo sio elimu yako, sio maarifa ulionayo, ni ile nafasi ulionayo. Mathayo sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasemaje? Yesu akawaambia Wayahudi kwamba hawa waandishi na Mafarisayo wamekaa kwenye kiti cha enzi cha Musa. Yoyote anayowaambia fanyeni, ile matendo yao msifanye, sababu wao wenyewe wanaongea wasiyofanya, si ndio?
Amen.
Kwa nini anawaambia wafanye wanachokiongea? Kwa sababu wanachokiongea anawaambia sio cha kwao, ni cha Musa. Wamekaa kwenye kiti cha Musa, ndio maana wanaongea ya Musa. Kwa sababu wanaongea ya Musa, yafanyeni. Kwa walikuwa wanaongea, hawataki, walikuwa hawawezi kuongea ya kwao, wanaongea ya Musa, sababu wamekaa kwenye nafasi ya Musa. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba ile nafasi ilikuwa inawapa ya kusema, ila inawanyima ya kutenda, si ndio?
Amen.
Kuna wao wangekuwa hawayasikii yanatoka kwenye ile nafasi, wasingeyasema. Ili useme inatakiwa usikie, si ndio?
Amen.
Wewe unafika ofisini, kwenye ulipoajiriwa, kwenye biashara yako, nafasi ulionayo, anapoongelea kitu anaongelea nafasi. Tunaelewana?
Amen.
Ndio Biblia inaongea kwamba Daniel alikuwa na keti kwenye malango, anaongea nafasi. Mordekai alikuwa na keti langoni, anaongea nafasi. Walikuwa na keti, unajua namna ya kutumia nafasi walizonazo na uwezo wao kusikia wa ndani, kwa kiasi kwamba Mordekai, Biblia inasema aliketi kwenye lango la mfalme, akasikia njama zote zinapangwa kumuua mfalme, na ule uwezo wa kusikia kwake ndio ubadilisha maisha yake, sababu aliposikia kuna kitu alifanya, alichokifanya kikabadilisha maisha yake. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukinyimwa uwezo wako wa kusikia, umenyimwa maisha. Na atakachokifanya shetani cha kwanza, atakunyima muda wa maombi, atakunyima muda wa neno. Sababu Warumi 17 inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa uwezo wako wa kusikia wa ndani unatengenezwa na neno. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Uwezo wako wa kusikia unatengenezwa na neno la Mungu. Lakini neno la Mungu bila maombi halizai. Maombi yanafanya kazi ya kulikamua lile neno ili litoe kilichomo ndani yake. Mimi sijui kama unaelewa kwamba neno la Mungu ni kiumbe hai. Na sijui kama kuna namna unajua ya kuhusiana nalo. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hapo mwanzo, Injili ya Yohana sura ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Ufunuo inatuambiaje? Neno la Mungu li hai. Waebrania, si ndio? Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena linaweza kuchambua nyama na mafuta yaliyomo kwenye mwili wa mtu na kutambua mawazo ya mtu. Kwa neno la Mungu li hai, ni kiumbe hai na lina akili, lina macho, linaona. Anasema linaweza wa kuchambua nyama na mishipa na mafuta yaliyomo ndani ya mwili wa mtu. Lakini sema na kutambua mawazo ya moyo wa mtu. Kwa kama ninatambua mawazo yake, lina akili. Kwa kuna namna ya kuhusiana nalo. Lazima ulisikilize linasema nini. Sababu Biblia inatuambia malaika ni wepesi kutii sauti ya neno la Mungu. Kwa neno la Mungu lina sauti. Tunaelewana?
Amen.
Neno la Mungu lina sauti. Lakini maombi ndio yatakusaidia ili ile sauti iliyomo ndani ya neno itoke. Unaweza ukasoma neno la Mungu lisiongee ndani yako. Ili neno la Mungu liongee ndani yako, inabidi utengeneze mazingira yenye lenyewe liseme. Sema malaika ni wepesi kutii sauti ya neno. Hawatii neno, wanatii sauti ya neno. Sio, unanielewa?
Amen.
Anasema malaika ni wepesi kutii sauti ya neno la Mungu. Kwa hawatii neno la Mungu, wanatii sauti ya neno la Mungu. Kwa maana nini? Wewe mwenyewe inabidi usikilize neno linasema nini ndani yako. Unaposoma neno, utengeneze mazingira ya kusikia kwa jinsi ya ndani linasema nini kwenye maisha yako. Alafu ukichukua hatua linazaliwa kwenye maisha yako. Watu wa Mungu wengi mara nyingi nimekuwa nikiambia hivi, maisha ya mtu au kesho ya mtu ni lazima utake usitake imeambatanishwa na mtu mwingine. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Hapa ulipo leo hii tulikuwa tunafahamiana nao sisi ni wangapi? Kuna waliokuja kwa kualikwa. Sawa?
Amen.
Kwa kukaribishwa. Kwa kualikwa. Ukanifahamu na mimi kwa sababu ulialikwa, si ndio?
Amen.
Ukamfahamu na mwingine sababu ulialikwa naye. Kwa ukajuta umefahamu watu wengi sababu ulialikwa na mtu mmoja. Kwa mtu mmoja akafanya ufahamiane na watu wengine wengi. Sawa?
Amen.
Hatima yoyote ya mtu ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wake, ile hatima ili itoke na ionekane, lazima awepo mtu mwingine wa kuitoa. Utaibeba ndio, ila haitatoka ndani yako. Ili itoke ndani yako lazima apatikane mtu wa kuitoa. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Ndio maana mama mjamzito yeyote akikosa mkunga, nesi au daktari wa kumfanya azae mtoto, yeye mwenyewe akafa au mtoto akafa au wote wawili wakafa. Kama vile ambavyo watu wengi sana wana ndoto ambazo Mungu aliweka ndani yao na zimekufa, si tu kwa sababu hawana uwezo wa kuzizalisha, ni kwa sababu hawana watu wa kuwasaidia zizaliwe. Kwa shetani atakachokifanya kimojawapo, atakufanya upuzie watu, udharau watu, uchukulie watu poa, na pengine watu ambao Mungu amekuunganisha nao kwenye maisha ya kwako ujitenge nao. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, maisha yako yamefungwa na watu wengine. Kesho yako imefungwa na watu wengine. Unajua walokole wanapenda sana kujifungia ndani. Jifungie ndani, omba mpaka mwisho. Yesu atakuta humo, utaenda mbinguni ndio, lakini kuna vitu duniani utakosa. Sawa?
Amen.
Mambo ya mwili, Mungu mwenyewe na uungu wake hawezi kutembea duniani mpaka mtu. Wewe ni nani? Mungu mwenyewe anataka mtu. Bila mtu Mungu hatembei duniani. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Mungu alikuwa anataka kwenda wapi? Ninawi. Akaenda kwa Yona, Yona, Yona nipeleke Ninawi. Yona akasema sitaki. Akaenda zake Tarshishi. Mungu alipambana kufa na kupona mpaka dhoruba na hasara tukapata ili tu ifanyeje? Arudishwe Ninawi. Kwani Mungu asingeenda mwenyewe? Anasema mimi ni Mungu nimekuja live. So mbona anashindwa kwenda? Kwa Ibrahim alitokea Mwanzo sura ya 8, si ndio? Mwanzo sura ya 18 Biblia inasema Ibrahim mchana amekaa chini ya miaroni, akaona watu watatu, malaika wawili pamoja na Bwana wanapita, akawakimbilia, si ndio?
Amen.
Wameenda Sodoma na Gomora, Biblia inasema Lutu aliwaona malaika wawili akawakimbilia. Sio kwa wanatembea kwa miguu. Mbona Ninawi hakwenda? Sikiliza. Mungu mwenyewe anahitaji watu. Wewe jifanye kichwa ngumu, uhitaji watu. Self independent. Safi.
Unajitosheleza. Sawa?
Amen.
Ndio maana ni muhimu na watu ambao Mungu atakupa, haukutani nao chumbani kwako. Usipotoka hauwezi kukutana nao. Toka, tembea. Toka, zunguka. Kutana na watu. Omba Mungu akukutanishe na watu ambao Mungu amekusudia akutane. Sikiliza, Mungu anaweza kukutunza hapa na pale kwa kutumia vitu vingine, ila ipo siku utahitaji mtu. Hata alipompeleka Elia, nabii Elia kwenye kijito cha Kerithi, kuna mahali msaada wa kunguru ulikata. Akaambia sasa Elisha, Elia, tulipofika hapa kunguru hana msaada tena, nenda Kerithi. Kuna mama kule, nani? Sarepta, kuna mama kule yupo, nimemwandaa, nimemwamuru yule mama akutunze kwa kipindi cha njaa kilichobaki. Sasa wewe Elia, endelea kujifungia ndani kwamba mimi ni nabii wa Bwana, na unabii wako wote unamtegemea yule mjane. Sawa?
Amen.
Usimdharau kwa sababu ni mjane, ndani yake ana kitu cha kukutunza. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Unaweza ukamtazama mtu kwa nje ukamdharau kwa jinsi alivyo, kwa namna alivyo, kwa namna anavyoonekana. Issue sio anavyoonekana au alivyo au unavyomtafsiri. Issue ni kile kilichoko ndani yako. Mtu yeyote ambaye Mungu anakukutanisha naye, na hasa hasa watu ambao Mungu ameweka kwenye maeneo ya kiroho kama au mazingira, hiyo ni badani, sehemu za fellowship, wapi, wale Mungu ameweka strategically, iwe ni leo au kesho utawahitaji kwa namna moja au nyingine. Ngoja nikupitie kwenye maandiko haraka haraka. Usoma kitabu cha Ruthu, ile sura ya kwanza, yule mama alikuwa ana mume wake, wakaoana, wakazaa watoto wawili, wakafanikiwa sana, si ndio?
Amen.
Wakaamua kuhama, wakaenda nchi ya Moabu. Walipoenda nchi ya Moabu kutafuta maisha kule, ndani ya muda mume wake akafa. Wale watoto walioa watu wawili kule Moabu, na wenyewe wakafa, mmoja akafa, mwingine akafa, wakabaki wawili wakwe wa Naomi, si ndio?
Amen.
Kwa Naomi akabaki mjane, hana mume, hana watoto, ila ana wakwe, si ndio?
Amen.
Mkwe mmoja anaitwa Ruth, ndio kitabu kilivyoandikwa kwa jina lake. Mke wa pili alikuwa anaitwa Orpah. Sasa kilichotokea ni nini? Wakati Naomi anataka kurudi kwao Israeli, arudi kwao kutokea Moabu, akamwambia wakwe zake, nyinyi bakini, bakini huko, mimi nirudi kwetu, sababu sasa watoto wangu wamekufa, mmebaki wajane, hamna kufanya, ndani ya maisha mkaolewe, mnaenda maisha, nyinyi bado mabinti wadogo. Wakakataa, sema hatuwezi kubaki, tutaenda na wewe. Tutaenda na wewe. Wakakoma, tutaenda na wewe, si ndio?
Amen.
Ruthu, yule mama akawalazimisha sana. Ruth akamwambia Naomi, mimi sikubali kwenda. Yule Orpah aliamua kurudi. Biblia inasema akamwaga mkwe wake, akaamua kurudi, akaambatana na watu wake na miungu yao. Ila Ruth alikataa, akamwambia Naomi, utakapokuwa nitakuwa, utakapoenda nitaenda, utakapokaa nitakaa, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu. Tunaelewana?
Amen.
Hatima ya wale mabinti ilikuwa imefichwa ndani ya Naomi na hawakujua. Katikati ya hali ngumu, katikati ya maisha magumu, katikati ya umaskini mgumu, yule Naomi anasema sina kitu tena. Amerudi, alienda na maisha mazuri, akatoka na maisha mabaya. Kiasi kwamba alipoingia nchi ya kwao aliwaambia msiniite Naomi, sababu mniite Mara, kwa sababu Bwana amenipa uchungu mkali kwenye maisha yangu. Ila katikati ya uchungu, katikati ya umaskini uliokithiri, bado Ruth aliona kuna kitu cha kwangu ndani ya huyu mama, akaenda naye. Sikiliza, Ruth hakuwa Mwisraeli, ila aliingizwa kwenye ukoo wa Israeli. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Na ndio alikuja akawa ni bibi wa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hatima ya kwake tangu kutungwa mimba kwenye tumbo la mama yake, Mungu alimweka kwa ajili ya kuja kumpitisha Yesu. Ila ilikuwa hakuna namna ambayo atampitisha Yesu mpaka akutane na mtoto wa Naomi. Then Naomi aende naye mpaka Israeli. Akifika kule akutane na mtu ambaye anaitwa Boaz. Boaz amuoe, azae mtu ambaye anaitwa Peresi, ili waendelee, amzae Yese, Yese amzae Daudi, Daudi amzae Yesu. Yesu mwana wa Daudi.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Hatima yake. Sikiliza, najaribu kuwaza Orpa hatima yake ilishia wapi? Angalia, baada ya Orpa kuachana na Naomi, pale pale maisha yake yote yalifungwa. Hakuna habari yake tena. Hakuna mahali pote ambapo palitajwa jina lake tena. Hausikii stori zake. Sio kwa sababu Mungu hakutaka stori zake zisisikike, ni sababu alijitenga na hatima ambayo, na mtu ambaye Mungu amemweka kwenye hatima kwake. Alijitenga na mahali ambapo palikuwa panazalisha mbegu ambayo Mungu aliweka ndani yake kwa ajili ya ulimwengu. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Japokuwa mzee Eli alikuwa hakai kwenye maombi kivile, alikuwa hana mafunuo, bado Samuel hakumkimbia. Angekuwa ni vijana wa siku hizi, huyu mchungaji ameishiwa sera huyu, hana revelation. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Unajua kuna mtu anaitwa Esther, kuna mtu anaitwa Mordekai. Najaribu kugusa hapa na pale, nagusa mbalimbali, maeneo mbalimbali kwa sababu ya time, lakini natamani kama tukipata muda wa kutosha ningekupitisha maandiko. Biblia inasemaje? Esther alikuwa, unajua Esther alikuwa ni yatima. Mordekai alikuwa ni mjomba wa Esther, kwa alimlea nyumbani kwake. Sawa?
Amen.
Lakini hatima ya Esther, Mungu unajua anajua maisha yetu yote, si ndio?
Amen.
Anajua maisha yetu yote. Ile kitu ya Esther ilipangwa miaka maelfu na mamilioni kabla, si ndio?
Amen.
Sababu bifurao, ile kitu iliyotokea kwenye kitabu cha Esther ilianza tangu kitabu cha Kutoka sura 17. Tuelewana?
Amen.
Wakati wana wa Israeli wanatoka utumwani nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi, walipofika kwenye bonde la Refidimu, Waamaleki wakatokea wakapigana vita. Musa akamchukua Haruni na Huri wakapanda mlimani kuomba. Joshua na jeshi wakaenda kupigana na Waamaleki. Pale ndipo bifu lilipoanzia. Na ndipo Mungu alipomwambia Musa, nitakuwa na vita na Amaleki milele. Tuelewana?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Kwa vita ilianzia kwenye Kutoka sura 17. Walipoenda mpaka kitabu cha Samueli wa kwanza sura 15, ndipo Mungu anamwambia mfalme Sauli, chukua jeshi kawapige Waamaleki uangamize wote, si ndio?
Amen.
Sura 16 Mungu anamkataa Sauli kwa nini? Sababu amemwacha. Biblia inasema alimwacha Mwagagi mfalme. Mwagagi ilikuwa ni cheo cha mfalme wa Amaleki. Tunaelewana?
Amen.
Kwa ikaendelea, bifu liliendelea kufika kwenye kitabu cha Esther. Biblia inasema kwamba Biblia inasemaje? Hamani Mwagagi. Kwa sababu Hamani alikuwa yuko kwenye lineage, kwenye ile mnyororo wa kurithi ufalme wa Waamaleki. Kwa Hamani alikuwa ni Mwamaleki. Biblia inasema Hamani Mwagagi alikuwa na bifu na Wayahudi. Ndio maana alitaka kuangamiza Wayahudi wote. Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo tangu mwanzo wa bifu Mungu alijua, alikuwa anaona mbali, akaona kuna kipindi kitafika Wayahudi watakuwa utumwani, na kule kuna mtu atainuka ambaye anaitwa Hamani, atataka kuangamiza, lakini atakayewasaidia kutoka, kuna binti anaitwa Esther atazaliwa, na ili atimize kusudi lazima aingie ikulu. Ili aingie ikulu inabidi akae na Mordekai. Ndio maana wazazi wake alipokufa alikuwa na ndugu wengi, lakini alishia kwenda kwa Mordekai.
Amen.
Kama vile ambavyo unaweza kuwa unafahamana na watu wengi sana, ila kuna hao ambao unafahamiana nao. Tumesoma na watu wengi sana, lakini sote ni marafiki zetu, si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Kuna makanisa mengi sana Dar es Salaam, ila upo Hoem. Alafu unachukulia poa kwa sababu unakuwa hujui kesho iliyomo. Na hata tukitoa maagizo ufanye sababu hujui. Unapojikuta sio kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. Sikiliza, ni mpango wa Mungu na tunaongozwa kinabii bila sisi kujua. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa Esther amekaa pale na Mordekai, Mordekai anamtunza. Esther hajui, anaona ni binti tu. Mordekai naye hajui, pengine anaona tu namtunza ni ndugu yangu. Ilipofika wakati Vashti akakosana na mume wake Asuero, akaachia umalikia, akafukuzwa. Ikapigwa mbiu kutafuta mabinti nchi nzima wajikwatue miezi 12 ili mfalme apate mke. Ndipo Mordekai akamwambia Esther, hapa inabidi upenye uingie. Biblia inasemaje? Mordekai alimpa maagizo Esther ayatunze, na akamwambia utakapofika kule pia usidhihirishe utaifa wako wala kabila lako. Akaficha. So Biblia Inasemaje? Esther alikuwa akitunza na kuyahifadhi na kutii maagizo yote alikuwa anapewa na Mordekai. Yote alitunza.
Amen.
Ange mess up, angepoteza kusudi. Angepoteza kusudi, Wayahudi wangeuawa. Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Unaweza ukamdharau mtu, kumbe ndio kiungo cha hatima yako. Kuna mtu mmoja anaitwa Sauli, kitabu cha Samueli wa kwanza. Mzee baba yake mzee Kishi amepoteza punda, si ndio? Tunaelewana?
Amen.
Sauli anaenda kutafuta punda wa baba yake, yuko yeye na mfanyakazi wao. Wametafuta punda, amekosekana. Wao wanatafuta punda, Mungu anatumia punda kumvuta Sauli akutane na nani? Kwa nini Mungu afanye punda apotee ili tu Sauli akutane na Samueli? Mungu alishinda nini kushuka na kwenda kumpaka Sauli mafuta na kumwambia wewe ni mfalme? Kwa nini amuunganishe na mtu? Mwambie jirani, kwa sababu hatima yoyote ya maisha ya mtu haitakamilika bila mtu mwingine. Na ili kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako kipate kutoka na kizaliwe, kinamhitaji mtu mwingine. Mungu aliweka ndani ya Sauli ufalme, anakutunza watu wa Mungu wa Israeli. Ila usingetoka na kuwa mfalme mpaka kwanza mkutana na nani? Na nani?
Samuel.
Na Samueli. Kwa Mungu akaangalia nitafanya nini ili akutane na Samueli. Mungu akaita kashikashi pale. Punda akapotea. Akamwambia katafute punda, akaenda kana mfanyakazi wake. Samueli hakuwa na mpango, Sauli hakuwa na mpango na mambo ya Mungu, alikuwa hajui nadhani mambo ya Mungu, hata hajui Samueli anapatikana wapi. Alipokosa punda, wanataka baba turudi nyumbani. Mfanyakazi akamwambia usirudi nyumbani. Twende, kuna mtu mmoja ni muonaji anaitwa Samueli, atatuambia habari za punda. Kumbe wasijua, walipofika kwa Samueli punda ishapatikana kitambo, ila hawajui kwa sababu issue Mungu alikuwa anatafuta sio punda kupotea, issue ni yeye akutane na Samueli.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Ili nini? Ili ampe kusikia kile ambacho Mungu anasema naye. Na alipofika kwa Samueli, Samueli alimwambiaje? Habari za punda usiwaze, washapatikana. Ila amekwenda kwa sababu hii. Samueli akamwambia habari zote za kuwa mfalme, akampaka na mafuta. Na kule ndiko ambapo alibadilishwa. Biblia inasema akawa mtu mwingine, akakutana na manabii na akaanza kutabiri, sababu roho nyingine ilikuja juu yake. Si ndio?
Amen. Amen.
Asingekuwa mchunga kondoo wao, mfanyakazi wao, asingekutanishwa na Sauli, na Samueli. Na asingekutana na Samueli, kitu cha ufalme kisingezaliwa kwenye maisha yake.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Fumba macho yako. Afu jiulize swali. Hivi hapa nilipo, nipo kwa bahati mbaya kweli? Nipo kwa bahati mbaya kweli? Au ni mahali ambapo hatima yangu inaweza ikazalishwa? Kwa sababu hatupo kuchunga watu, tupo kuchunga hatima za watu. Hatupo kukuza watu, tupo kukuza hatima za watu. Unapokuza hatima ya mtu, na mtu maisha yake yanakuwa. Unapochunga hatima ya mtu, na mtu maisha yake kijumla yanakuwa. Unapoinua hatima ya mtu, na mtu automatically maisha yake yanainuka. Ndio maana Samueli, ndio maana Sauli hatima yake ilipokuwa ya ufalme, na maisha yake yalikuwa. Alafu jiambie, hapa nilipo sipo kwa ajili ya maisha yangu binafsi, nipo kwa ajili ya maisha yangu na ukoo wangu. Sababu Mungu alimwambia Sauli, nimekupa wewe na nyumba yote ya baba yako. Kwa hata alipopoteza ule ufalme, alipoteza yeye na nyumba yote ya baba yake. Okay, mwambie jirani yako, jirani, usipoteze kitu ambacho nyumba yote ya baba yako inakitegemea. Kwa sababu Sauli alipopoteza, alipoteza na kile kitu ambacho nyumba ya baba yake imekusudia. Ukisoma Biblia vizuri, utaona kwamba hivi tunavyomjua Daudi, itakiwa awe Sauli, sio Daudi. Sababu Mungu alipomwita Sauli alimwambia, wewe na nyumba yote ya babako ndio mtakuwa wamiliki watu wangu Israeli. Alipokosea kikaondolewa, akapewa Daudi. Mwambie jirani yako, Mungu hana mbadala. Mwambie jirani yako, Mungu hana mbadala. Usicheze na Mungu, huwa na mbadala. Sawa? Mwambie ukipoteza kama Sauli, Mungu atamuinua Daudi.
Sawa? Mwambie ukipoteza kama Sauli, Mungu atamuinua Daudi. Sawa? Mwambie ukipoteza kama Sulemani, Mungu atamuinua Yeroboamu. Kwa mahali ulipo, hakikisha cha Mungu kinazaliwa. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ili kizaliwe, lazima ufate maagizo yote na maelezo tunayokupa.